Bwana, inakuwaje? Mi naitwa Namisi Mswahili, of course tuko live ndani ya 22 Best Awards na kando yangu yupo one of the biggest media personalities from Africa.
Thank you.
Huyu ndio bingwa ambaye tumekuwa tukimtazama sana na waletea live.
Shukran.
Vipi bro?
Niko salama sana, buheri wa afya, sina neno, nina meno.
Au sio?
Yes.
Kumbe unajua Kiswahili?
Najua Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili mufti. Okay, tunafanya, tunajaribu.
Yes.
Nisijichoche sana. Yes.
Naam. Ndani ya 22 Best Awards of course na tunakuona for today unapiga hosting. What is that that you are expecting from these awards na event inakaje kwenda mbele pengine?
Nasema kwamba kwa hii event natarajia kuona hao content creators wakiongea, wakishirikiana, yani watumie opportunity kuji celebrate. Maana ni kazi ngumu. Watu huona kwamba wanasema ule ni mcheshi, yeye hata hafikirii sana, kazi yake ni kuchekesha tu watu, lakini ujue kwamba content creation inamaanisha whether uko na huzuni hiyo siku, uko na furaha hiyo siku, wale followers pale whether ni 3000 ama 3 million, hata hao wanataka, wamesha kuzoea kwa a certain, ile kwa kizungu tunaita a certain persona. So kwa wale watu wenye zile siku ulikuwa na huzuni, bado uliamka ukachukua kamera ukashoot content. Kwa wale watu wa zile siku ulikuwa na furaha, ile siku ulikuwa umepoteza mtu, ile siku ulikuwa umekosana na mtu, lakini bado ukakuwa na furaha na ukachukua kamera na ukashoot. Leo hii ama 22 Best Awards ni kusema kwamba asante. We see you, we appreciate you and we value you. Yeah.
Naam, kama legend kwa media industry, of course tumekuwa tukikuona kwa muda mrefu na umekuwa in support of creatives for some time. Unaona hii industry inaenda iki open up kivipi? Do you believe like we are heading in the right direction ama vitu ambavyo ulikuwa unaviona hapo nyuma, is there any changes that you are seeing that is now accommodating young creatives wajione kwamba there's something they are doing in their life?
I think nimeona changes chungu nzima, manake nilikuwa na ile tuseme benefit ya kuwa kama mimi nilikuwa kwenye mainstream media, kisha pia nimeweza kukuwa na hiyo niche kwa digital. So naona kwamba first of all, kwanza pale corporates, pale wale corporates unaona kwamba their budget sasa ukienda kwa corporates watakwambia kitambo ilikuwa tu nataka ku advertise kwa TV na ni sawa, lakini sasa hivi utasikia wanasema nataka TV pale, lakini niko na hii budget ya social media. Maana pale kwa social media naweza ambia Willis, Willis, unaongea na watu wa what age, ile tunasema demographic, tunasema 18 to 24, sawa. Then utawauliza wako area gani, wako Kisumu, wako Nairobi, wako Mombasa, wako Uganda, wako Kampala, wako Tanzania. So wasema sasa, kwa sasa hivi hii campaign tunataka utafute watu wa 18 to 24 years, wale wako Nairobi, na si Nairobi peke yake, wale wako Embakasi. Unaona? So it is more targeted, and then pia inaruhusu hao corporates wakuwe na ile watu wanaita return on investment. Wanawezaona kwamba mimi niko na 5000 followers, nikipost kwamba tunauza lipstick, tunauza gari, tunauza pete, tunauza nguo, au kwa hao watu 5000 followers, how many of them are going to actually buy? So if 1000 people buy, tuko na progress. Lakini pia unaweza kuwa na a million followers na sasa wale wanakutumia for ile visibility, but pia kuna watu wanaweza kuchange. So nimeona kwamba over the years watu wameanza kuweka kipaumbele wale content creators. So unaona kwamba wakienda kwa events kuna content creators every time the question that is asked is how are we recruiting new people, because wale watu wa corporates wanasema saizi kuna wale watu wananunua products zetu, wana enjoy products zetu, lakini how are we recruiting? Hata kwa TV legacy media wanajiuliza sasa hivi tuko na watu tumekuwa nao miaka 10. So ule mwenye alikuwa 25 years now is 35 years, who was 15 years now is 25. So what are we doing to make sure that tuna recruit new people? Because if we don't recruit new people tutakufa, manake new people means viewership. Viewership ni currency, ni pesa. So I think that the industry is really moving to an area ya collaboration, ya kwamba watasema sawa, Willis ni ule mkubwa, lakini wacha tuende kwa Nkatha pia, wacha tuende kwa Makena, wacha tutafute Kendi, wacha tutafute Josh, wacha tutafute Mary, wacha tutafute hao watu wote, tukuje tuone vile tunaweza fanya tuingie pale. Then pia wasanii wameanza pia kujua kwamba ukitaka ngoma yako ipande Unatafuta dancers. So before, dancing haikuwa ati ni talanta. Unaweza ambia mzazi, "Mimi nataka kuwa dancer," watakwambia, "Dancer vipi? Wapi?"
Wataona ni mchezo.
Basi unasema leo nataka kuwa dancer, unaweza sema nataka kuwa DJ, nataka kuwa content creator. So it's really changed and I'm happy. Yeah.
Na unaonaje kwa mfano sasa umeingia na Wabebe Experience ambayo inafanya vizuri pia, transition hiyo ya kuingia katika entertainment fully kabisa, Wabebe Experience inaleta tofauti gani na ile ambayo vile ambavyo vitu vilikuwa hapo nyuma pengine?
So Wabebe Experience, hiyo kitu nimeongea about ni collaboration. Kitu tunafanya, tunasema kwamba sisi wenyewe tumekuwa kwa industry for long, but tunajua kile watu wanataka kutazama na kuona, lakini tunasema kwamba why don't we bridge the gap? Maanake kuna pale Gen Z na pia kuna wale new creators, kuna creators wamekuwa pale for a long time. Why don't we make sure that hawa watu wote wako in the same space? Why don't we make sure that tuko na studio pia of which tunataka kufanya pia watu wa access studio at competent and good prices, because si kila mtu anaweza afford zile prices za juu. So it's a balance. Tunajaribu ku make sure that kwamba kuna zile content watu wanapenda, tuko na cooking show, tuko na acting, tuko na show ingine tunaita Hustle Mtaani ya watu wenye hustle zao za mtaani, tuko na a series inaitwa Family Alexis, na pia tunaenda kwa macampus and campus, so tunafanya pia events. So ni 360. Ukiingia pale Wabebe inakupatia 360. Yes.
You are one of the strategic manager in terms of content creation. Ni advice gani unaweza pea kwa mtu ambaye anasema, "For me, I'm just producing for there's this a notion of producing for a specific demographic," vile ambavyo umesema age group. Kwa mfano kuna wasanii wanaandikia age group ya 18 to 24 mziki, wengine wanataka waandikie kitu ambacho audience ndefu ama audience kubwa inaweza kupokea mziki wake, anaweza kuappreciate. What is your take on that?
I think it's very very okay kukua kama unajua watu wako, unajua watu wangu ni 18 24. I write music for them, I create products for them, I do content for them. Now, it's very good actually. Sasa hiyo kuna hiyo wanaita niche. Unajua ukitaka content for this person ni, lakini make sure either you are in that age bracket or you're collaborating with people in that age bracket. Manake hautakuwa kwa hiyo age bracket for a long time. It is 18 to 24. One day you'll be 25. So what happens? How do you grow with these people wa 18 who are panda now hadi wakue hiyo time utakuwa na cross over to 25? So I think it is important to speak to a specific demographic pia ndio usipotee, because there is always an issue. Kuna wale watu wanasema tu mimi naongea tu juu ya finance. Utapata kuna watu wa finance, corporate wa interested watakuja pale. Kuna wale wanasema tu mimi naongea tu mambo ya gender based violence. Utapata kuna pale NGOs ama wanaharakati wanajiunga nao na wanaendelea. So it's very important to have a niche as well. It doesn't hurt, but be flexible. Usikuwe tu umekaa hapo where if it's not that niche, it's over. Try to be flexible as well.
Kwa kumonetize talent, of course umekuwa ukifanya events pia na za mziki na vitu kama hivyo. Niulize pengine nani ashaikuletea ugumu kati ya wasanii na pengine watu wa biashara kama corporates, kati ya hizo brands mbili, nani ashaikuletea ugumu wewe kama event promoter?
I think kama event promoter uta realize kwamba kila mtu ako na season yake ya ugumu. Unaweza pata this time is just a client who is just has a headache. Ana unajua tunasemanga you can have inaitwa a yacht. You can have yacht expectations with a canoe budget. Hiyo saa zingine ni corporates. Hao wanataka you promise them the world and deliver the world, lakini budget ni ile ya pale kwenye canoe, unaona.
Yeah, amebana. Yes.
Then kuna wasanii pia wale wako very easy, kama at 8 o'clock they are there at 8 o'clock. Kuna wale sasa wako wagumu time management, wanataka kuwa babysit, you have to babysit them, you have to massage their ego ndio wasikie kama yaoni, wasanii, and it's a balance because again remember, usisahau kwamba huyu msanii ni human. Yes, na kona nini zake, so it's a different balance na tunajaribu kubalance hizo vitu zote.
Questions have been asked about event promoters importing talents from outside na wakati ambapo kuna talents ambao wako hapa Kenya. Swali of course pia kuna events ambazo zinakuja, tumeona tayari content creators wameanza kuzungumza kwamba tuko na wasanii wetu hapa, mbona ulete msanii alipwe hela nyingi wakati tuna wasanii wetu hapa Kenya? Unafikiri nini kuhusu hili?
Nikasema tu pia Wakenya, and I say this hata some time back, that ukiangalia statistics utapata Wakenya wana consume more of outside content.
And sometimes as promoters and event organizers, you want to see where you'll get that ROI, return on your investment. So yes, you can have that artist who is out there who's doing well. Then you have your local artist as well. The good thing is, if you're an event promoter and you want to plan it well, plan a session where how huyo mwenye unaleta, huyo mkubwa huyo, anaweza pia collaborate na watu wako hapa hivi. Be that bridge. Because if you are a paying client, unalipa huo msanii mkubwa mhela, unalipa wasanii wa Kenya mhela, watakusikia, manake wewe ndio mwenye mihela. So use that opportunity to see how when they're here for 3-4 days, they can incorporate and meet other people and do other amazing things as well. But pia wa Kenya, if you want the Kenyan industry to grow, consume, listen, like, share, subscribe Kenyanmusic, Kenyan content. Na watakuwa sawa.
Ni msanii mgani sasa unamkubali sana kwamba huyu hawezi kosa kwa event yangu hata nifanye nini?
Tocix Lyricali.
Toxic.
Yes.
Na kwa kike?
Toxic Lyricali. Kwa hakika Ssaru wa Manyaro.
Ssaru.
Yes. Ssaru always. Yes.
Kwa hiyo hapo unasema kwamba best rapper ni Ssaru.
Best female rapper, sijui.
Yes.
I mean, Ssaru is pretty good, but I actually love female rap. Napenda style ya Fena, napenda style ya Femi, napenda style ya Cods, napenda style ya Ssaru mwenyewe, napenda style ya Double S, Silverstone Bars.
Yes.
So I mean, yani, I love what is happening in the industry right now. Kama saizi tumerudi kwa Everywhere That I Go, hey, Hamsa Inako, tumerudi tena kwa Fena. Yeah, so we just keep on evolving and having fun. Yeah.
Wanasema wanakubeba.
Wananibeba, wabebe. But the best rapper though in the country, without a doubt, is the OG Khaligraph Jones.
Yes.
You already know what it is, man. Yeah. Lakini there's an up and coming rapper pia anaitwa Mark Bruce. Tafuta huyo mtu Mark Bruce. Beautiful.
Nataka uzungumzie kitu cha mwisho kabisa. Slogan ya Tuko Kadi. Watu wanasema ni ya vijana na kuna watu media personality pia wamezungumza, celebrities wamezungumza, wamesema mwachieni vijana vitu vyao, msidandie. Una lipi la kusema kuhusu slogan ya Tuko Kadi?
Mimi ni tukuwe tu careful wanasiasa, kama unataka kudandia, msidandie sana bwana.
Yes.
Waachilie hiyo kitu bwana. Sisi jana juzi tulikuwa pale Masinde Muliro, we registered 994 new registered voters.
Yes.
Tuko Kadi is a movement that should be inspiring. It is an amazing thing kukaa chini kuangalia the youth actually taking control of their future. And it fills me with so much joy. So don't come na mwanze kuharibu maji yaanze kuzidi unga. Wacheni na haya mambo, wacha watu nyinyi kuwa na slogan yenu. Don't think you're very smart ukisimama kwa podium hapo kwa mwanasiasa, hata wewe unasema oh, hata sisi tuko kadi, ukitukejeli. Ni sawa tu. Siku moja, there's a song that I used to love, inasema siku moja yatakoma yanayotuhangaisha, siku moja yatakoma. Just hope that kwa hiyo koma usikuwe yako ni full stop.
Sawa, shukrani sana Willis kwa muda wako.
Yes sir. Yeah.
Of course nakumbusha kwamba hii video iko powered na playmaster.co.ke. Kwa wale ambao wanatafuta kidogo kitu ya kuongeza kwenye mfuko, unaingia ndani ya Playmaster, na kama upo kwenye mtandao una dial *265#, hapo ndio unaingia ndani ya playmaster.co.ke. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Namisi Mswahili. Make sure you subscribe, like, share na tuendelee kuwabeba.
Wabebe!